See the place that you are going.
Kuna macho ya kiroho,
There is a spiritual eyes.
kuna masikio ya kiroho.
There is a hearing of spiritual.
Macho ya kiroho yakiwa yamefumbwa,
If the spiritual eyes is closed,
huwezi kuona kitu chochote
you cannot see anything.
kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Things that is going in the kingdom of God.
Na masikio ya kiroho
And if the hearing of spiritual, if it's closed,
yakiwa yamefumbwa, huwezi kusikia kile Mungu anachokwambia.
you cannot hear what God tells you.
Ni majira ambao wakati mimi na wewe
This is the time, the season, me and you, we must back in the line of God.
tuweze kurudi kwenye mstari wa Mungu tutakapomkaribisha Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza,
When we invoke Holy Spirit, if to direct us, to direct us,
ili aweze kutuongoza, ndiposa tutaanza kusikia
is the time that you starting to hear everything that Jesus wants, so we can do it.
kile ambacho Mungu anachotaka ili tuweze kukifanya. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kazi ya Roho Mtakatifu
The work of the Holy Spirit,
mahali ambako penye haki
if there is a judgment,
atakuthibitishia kuwa kuna haki.
he will tell you like you are right.
Mahali ambako hapana haki
If the place that is not right,
atakudhihirisha kama kuna haki.
he will tell you there is no right.
Wale vipofu wawili
So those two blindness,
walimuuliza Yesu, walimwendea Yesu.
they was asked Jesus. They went to Jesus.
Cha kwanza walikuwa na imani.
First they were